Inakuwa vipi na mtu anajisikiaje akikutana na hiyo hali?
Tusikitike kwanza.
Yeah, tusikitike kweli kweli, inauma.
Hiyo inakata sana. Unajua sana, unajua athari za hiyo ni usaliti by the way, na athari za usaliti zina experienciwa ama zinapitiwa kwa namna tofauti tofauti.
Eh, yeah. Mm.
Kwanza kihisia, lakini pia kiakili.
Mhm. Mm.
Unajua usaliti ni dharau eh?
Okay.
Ni bora ufanyike usiugundue, lakini ukaja ukaugundua ni dharau kubwa.
Mm. Na kwenye maumivu ya watu kuachwa, yani mtu upo na mwenzio vizuri kabisa, mnaishi kiamani bila shida yoyote ile, unakataa, yani umekataa watu kibao potential kabisa yani, kisa yeye, alafu nagundua one day kumbe yeye anamiliki mapisi au anamiliki wanaume wengine tofauti na wewe.
Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Inakuwa vipi na mtu anajisikiaje akikutana na hiyo hali?
Tusikitike kwanza.
Yeah, tusikitike kweli kweli, inauma.
Hiyo inakata sana. Unajua sana, unajua athari za hiyo ni usaliti by the way, na athari za usaliti zina experienciwa ama zinapitiwa kwa namna tofauti tofauti.
Eh, yeah. Mm.
Kwanza kihisia, lakini pia kiakili.
Mhm. Mm.
Unajua usaliti ni dharau eh?
Okay.
Ni bora ufanyike usiugundue, lakini ukaja ukaugundua ni dharau kubwa.
Mm. Yeah.
Cha kwanza mtu inauma kwanza, umepotezewa muda, malengo, focus.
Mm. Mm.
Pia kuna mtu haamini katika kusalitiwa kuuma, huyo hajakusaliti bado, hajasalitiwa babu.
Mhm. Kuna mtu hajaamini kwenye kusalitiwa kama kuna uma.
E,
Yani hakuna, yani kuna mtu ambaye hajaamini kwamba usaliti unauma.
wapo wanaamini hivyo e,
Wapo hawajaamini kama yani kama hakuna shida.
kwa sababu usaliti unaleta msongo wa mawazo, majuto, kujilaumu, hisia mtu zinakuwa chini, unakosa kujiamini.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unajua kuna mtu unakuwa naye kwenye mahusiano unaona wa malaika huyu hapa, nimemaliza kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Unawekeza kila kitu, nguvu, akili, kipato chako, ukiamini kwamba mnasonga.
Mhm. Mm.
Sasa imagine ukakutana na usaliti kwa mtu huyo, inauma sana. Na kinachouma pale sio yale mapenzi kuisha, lakini ni ule uwekezaji na malengo.
Mm. Mm.
Unajua sio wote wanapenda.
Mm.